Read God's word right away.
Katika Injili ya Mathayo sura yake 26,
In the book of Matthew, Gospel of Matthew 26. I'm
na nitaanza ule mstari wake wa 26
going to start from verse 26.
na tutaishia pale ku 30.
We're going to stop at 40.
Injili ya Mathayo sura 26
Matthew 26
na mstari wake wa 26
from verse 26
hadi 30.
up to 30.
Je vais lire au nom de Jésus, Matthieu 26, les versets 26 jusqu'à 30 au nom de Jésus.
Amen. Amen.
Amen.
Pendant qu'il mangeait, Jésus prit du pain.
Wakati walikuwa wakikula, Yesu na akachukua mkate.
Et après avoir rendu grâce, il rompit et les donna
Baada ya kushukuru akaumega
aux disciples en disant :
na agawia wafuasi akisema,
Prenez, mangez, ceci est mon corps.
chukueni na mule, sababu huu ni mwili wangu.
Il prit ensuite une coupe
Akachukua tena kikombe,
et après avoir rendu grâce, il la donna en disant : Buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang de l'alliance qui est répandu plusieurs pour la rémission de péchés.
na baada ya kushukuru akagawia akisema, mnyweni wote, sababu ni damu yangu, damu ya agano ambayo imemiminika kwa ondoleo la dhambi.
Je vous l'ai dit, je ne boirai plus désormais ces fruits de la vigne
Hakika nawaeleza, sitakunywa kamwe matunda ya mvinyo
jusqu'au jour où j'en boirai du nouveau avec vous dans le royaume de mon Père.
hadi siku ambayo nitaitumia upya pamoja na nyinyi katika ufalme wa Baba yangu.
Et verset 30.
Mshairi wa 30.
Après avoir chanté le cantique, ils se rendirent à la montagne des Oliviers.
Baada ya kuimba wimbo na akajielekeza mlimani mwa Mizeituni.
Amen.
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 Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Katika hii Biblia yangu nitasoma ile 30 sababu kuna jambo nataka nisimamie pale.
In my Bible, I'm going to read verse 30 because there's something that I'm looking for.
Eti na wakati walipokwisha kuimba
After they have sung,
wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
they went out to the mountain of...
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Biblia inaonyesha namna gani Yesu amekula Pasaka na wanafunzi wake.
The Bible is clear and it shows us how Jesus took the Passover with his disciples.
Mambo tumeyasoma hapa ni wakati wako mezani wameanza kula, ilifanyika namna gani?
And we read in the Bible, when they were around the table, they start now eating. How did it happen?
Lakini kabla hii ije, Biblia inaonyesha ya kwamba Yesu aliambia wanafunzi ya kwamba munitafutie mahali ambapo nitakaa na nyinyi ili niweze kula na nyinyi.
Before this happened, the Bible shows clearly. Jesus told his disciples, please look for me a place where I'm going to dwell with you, so that I may share food with you.
Na wakatafuta mahali, na mahali ilipopatikana Yesu akakaa na wao.
And they look for the space. When they got the space, and Jesus sat down with them.
Eti wakati ameketi na wao aliwaambia hivi, ninataka kula na nyinyi hii chakula, na hii itakuwa ya mwisho.
When he sat down with them, he told them, I would like to share with you this food. And this is my last time.
Nitakula tena na nyinyi hivi katika karamu ya mwisho.
I'm going to get a chance to eat with you again in the special party, the end time.
Kuna karamu tunatarajia tena siku moja ambayo tutakaa na Yesu Kristo katika meza moja, na Yesu atugawie tena kama vile alifanya tendo hili.
There's another party that we are expecting. One day when we be settled with Jesus Christ in one table, and Jesus will show with us as he did in the Bible.
Biblia inasema hivi, alichukua mkate.
The Bible says he took the bread.
Wakati alikamata ule mkate akaukata, akauvunja.
When he took the bread, he broke the bread.
Wakati aliuvunja, alianza kugawia wanafunzi wake, na wakati amepatia kila mmoja akasema hivi, hii ambayo mnachukua muitoe, sababu ni mwili wangu.
After breaking the bread, he started now distributing to his disciples. After giving to every one of them, he said this: this one you are taking, take it because it's my flesh.
Huu mwili wangu ambao mnaukula haiko tena mkate, haiko tena vile mnaijua, lakini imekuwa ni mwili wangu.
My flesh that you are eating is no longer bread. It's no longer as you know it, but it's my body.
Biblia inasema hivi, akakamata na kikombe, akashukuru, akaomba Mungu.
The Bible says, then he took the cup, he praised God, he prayed.
Kuna wakati mmoja tumezungumzia kwenye Bible study,
One time at the Bible study,
tukasema ya kwamba je, wakati mtu anataka kula chakula ni maombi gani mazuri ya kuombea chakula?
we said when someone wants to eat food, which prayer is a good prayer? To pray for food.
Eske wanaombeaka chakula juu pepo zitoke ndani?
Do we pray for food so that the demons may get out?
Wanaombeaka chakula juu kikuwe cha utamu?
Do we pray for food so that it may be just?
Kwa nini tu ifo mtu aombee chakula?
Why should we pray for food?
Biblia inasema hapa hivi, Yesu alikamata kikombe akashukuru.
The Bible says here, Jesus took the cup, he praised God.
Wakati anashukuru ni sababu alitambua ndani ya ile kikombe kuna kitu cha faida, kuna kitu cha mafaa ambacho kitatoka ndani ya kikombe yeye anapokitumia na wanafunzi wa.
When he was praising, because he recognized within the cup there is something so special. There's something so special that's going to come out of the cup when he going to share it with his disciples.
Na Yesu hakuona ile kikombe, hakuona ile rangi, aliona faida iliyo ndani.
And he didn't consider the cup. He didn't consider the color. He considered the benefit.
Mara moja akashukuru, sababu alitambua ya kwamba Baba ametupatia kitu cha maana.
And that's why he gave his thanks. Because he recognized the Father has given us something so special.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Biblia inasema kila kinachotoka kwa Mungu hakitakuja na majuto, kinakuja na amani.
The Bible says everything coming from the Father, there is no worry of that. Comes with peace.
Na akatambua ya kwamba damu ya mwana kondoo ambayo imedhihirishwa kwenye ile kikombe, kwenye ile chupa, ni baraka tena, ni amani tena, tofauti na ile anaweza kupata kutoka kwa vikombe vingine.
He recognized the blood of the Lamb that is manifested in the cup, in that bottle, is the great blessing, is peace. Different from what we can get from other cups.
Biblia inasema ya kwamba ile mzabibu ambao walitumia
The Bible says that the wine that they used, it was the ordinary wine
ni mzabibu tu ya kawaida yenye watu walikuwaka wanakunywa,
that the people used to drink.
lakini wakati Yesu anaiombea na anaanza shukuru, sijui kwa nini kwa zingine hakukuwa anafanya vile.
When Jesus prayed for it and he started giving thanks, I don't know why most of the time he did not.
Ni sababu hii ilikuwa muda yenye ilikuwa special, haikukuwa muda ya muzaa, haikukuwa muda sawa ile ingine ingine.
This was the right time. It was the appointed time. It was not a time for joke. It was not an ordinary time.
Yesu alitambua ya kwamba kikombe chenye anatumia, mkate yenye anatumia, haiko saa ile ya kutoka kwa ile mikate ingine, lakini ni mkate ambao umetoka mbinguni.
He recognized that. Now the cup that I'm going to take, the bread that I'm going to take, is not compared to other bread, but the bread coming from heaven.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the name of the Lord.
Na siku ya leo tuna meza ya Bwana,
And today we have the Holy Communion.
na wakati tunakuwa na meza ya Bwana
One, we have our communion.
tunafanya ukumbusho, maana Biblia inasema ya kwamba akawaambia fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
It's a remembrance. Yeah, the Bible says, and he told them, do this for my remembrance.
Mara kwa mara huwa ninaongea hivi, wakati tunatumia mwili na damu ya Yesu Kristo,
Most of the time I used to say, when we are taking the body and the blood of Jesus, it's not a joke.
haiko mchezo, haiko muzaa, haiko juste ni mpangilio ilishakawekwa kila mwezi, kila wiki, kila nini.
It's not a joke. It's not a trend. That's a program that has been established.
Lakini hiki ni chakula cha kiroho, ni chakula ambacho kina uweza kwa kiroho,
This is a spiritual food. It's a food that has spiritual power.
ambacho Paulo akaonya taifa la Korinto.
And Paul warned the Corinthians.
Anaambia hili kanisa hivi ya kwamba wengine wamegonjwa, wengine wamepatwa na magonjwa ambayo haina tiba, sababu waliutumia vibaya.
He taught the church. There are other people who now are sick. And some of them are getting sick. And they cannot be healed. Because they took it in the wrong way.
Ni kwamba ni chakula kinaleta baraka kiroho, pia ni chakula kinaleta laana kiroho pia.
It's a food. It brings blessing spiritually. It's a food. It brings curse spiritually also.
Tulikuwa hapa Friday kwa maombi na tukazungumzia jambo fupi katika Isaya sura yake ya 5.
We were here on Friday for prayer. And we spoke about in Isaiah chapter 5.
Biblia inazungumza jambo hapa, inanena ya kwamba mtu mmoja alipanda shamba,
The Bible says about something. Says that then someone had his garden.
na huu ulikuwa wimbo ambao umeandikwa pale.
It was a song that was written.
Eti mtu mmoja alipanda shamba lake la mizabibu, akaenda akaweka ndani ukuta,
When someone grew some wine, his vineyard, and he poured a gate.
akafunika ile, akazungusha shamba lote ukuta,
He surrounded his garden with a gate.
akakamata munara akauweka katikati ya lile shamba.
And he put,
Wakati ameweka ule munara sawa vile monument,
when he put a monument in the garden,
wakati ameitia katikati ya shamba, akaona haijatoshea.
and he put it in the middle of the garden, it was not enough.
Biblia inasema akaenda tena akatafuta mbegu nzuri ya ile zabibu akapanda pale, akasema haijatosha hii, acha akaitisha mvua inyeshe, makusudi ile mbegu yake ipate mvua.
The Bible said that he went out. He looked for nice seed, very good seed of wine. He sowed the seed. It was not long enough. He got down, he got up the rain, so that his seed might get rain.
Mvua ikanyesha.
And it was raining. He didn't stop there.
Hakuishia pale, akasema hapana, nataka niweke na mbolea.
He said, I want to put also some
Akaweka ndani ya engrais chimique.
He put some organic.
Wakati ameweka ndani ile mbolea, matarajio yake ni kwamba nimefanya kila kitu hapa, hakuna tena cha kitaharibika.
After putting all the vegetables his expectation, I did everything that I supposed to do. No worries again.
Mvua imenyesha, ukuta nimeweka, munara nimeweka, mbegu za mzuri na kila kitu kiko sasa sawa.
It's rain. I put a gate. I put a monument. Nice seed. Everything is very good.
Sasa akangojea miezi na miezi,
Now he was expecting
Anasema hivi, wakati amekuja kuvuna, anapanda kwenye ile mti wa mzabibu, anakokota moja, anaanza ikula na furaha.
The Bible says, when he came to reap, now he saw them, he was pulling it. He started now testing it his joy.
Sasa hapa nataka kupumzika, sasa hapa nataka kukula jasho yangu, ni wakati wangu sasa wa kuenjoy mambo mazuri ambayo nilitengeneza.
Now he wants to rest. Now I want to reap what I sow. Now it's my time to enjoy good thing that have been planted.
Anaonja ya kwanza.
Now he tested.
Biblia inasema hivi, wakati ameonja ya kwanza, anasikia ni chungu, ni mzabibu pori, haiko mzabibu ile ya normal yenye alipanda.
The Bible says, when he tested the first time, he found that it was a bit. It was from the far. It was not a normal one that he saw.
Biblia inaniambia hivi, akaita watu, akamwambia wajamaa, mkuje, mkuje, mie nataka muniambie mie na hii mzabibu yangu, muniambie nini yenye mie sikufanya.
The Bible tells me, he called the people. Hey, please guys, come here, come up here. I would like to tell me what did I miss to do?
Mvua niliinyeshesha, nilitia mbolea, nilitia ukuta, hakuna mwizi aliingia hapa, hakuna uchafu iliingia hapa, hakuna wala mtu mwingine alikuja kupanda hapa.
If it's rain, there was rain. I bought up the ingredient. I surrounded with protection. There is no who came in. There is no dust that came in. There's no strange person that came in.
Nakumbuka mfano katika Agano Jipya, Yesu akasema ya kwamba kuna mpandaji mmoja alipanda mbegu, na wakati alipanda hiyo mbegu akaenda akasinzia.
I remember in the New Testament, Jesus said, there's a gun house when he saw the seed, and he went and slept.
Wakati alikuwa amelala, eti adui akakuja akapanda mbegu mbaya.
When he was sleeping, and the enemy came and seated. He saw a bad seed.
Wakati watu walipita wakaona magugu yameinuka kwenye ngano,
As people were passing by, they saw that there was a good one at the back, and asked the gardener how it came out.
wakaenda wakamuuliza, ilikuwa namna gani wewe unapanda magugu mungano?
You can plant us back.
Akasema haikukuwa hata mie, ni adui wangu ndio alifanya vile, sababu nilikuwa nimesinzia.
I will know it's not responsible. It's the enemy who told because I was sleeping.
Naleta ile mfano sababu gani?
Bring up this example one.
Huyu wa Isaya yeye anaeleza wazi, hakusinzia,
This guy from the prophet is clear. He was not sleeping.
alikuwa pale anakesha vizuri, anachunga sana mambo mabaya yasitokee,
He was watching over. He was paying attention that anything wrong may happen.
akaweka walinzi walinde vizuri.
He put even the guard, the keeper.
Ikiwa adui atatokea upande wa kuume, ataonekana kwa yule anayesimama kwenye munara.
If there is an enemy who can come from the left, he will be manifested one standing on the monument.
Akitokea kule kushoto, aliye juu ya munara atamuona.
If he comes from the left, the guy who taking off will see him.
Kama ni mbele, kama ni nyuma, atakuwa ameonekana.
If he be front or behind, he'll be seen.
Lakini ingawaje amefanya ile yote,
Even though he did all this,
ile mbegu iliharibika.
the seed was destroyed.
Sijui kama unanifuata vizuri hapa.
I don't know if you are listening to me.
Mbegu imeharibika sio sababu haikuchungwa vizuri, sio sababu haikupewa vifaa, sio sababu haikulindwa.
Now the seed is destroyed. Doesn't mean because it was not well protected. It doesn't mean it didn't get all the ingredients. It doesn't mean it was not protected.
Labda ningekuwa mie ndio ile mbegu, mie ndio ile muti, ningesema kwamba si unajua jua ilinipiga sana,
Maybe if I was the seed, if I you know, there's too much sunny.
ndio sababu ile mbegu ilikuwa ndani yangu ikaharibika.
The reason why I lost the seed which was within me, but they could respond to me.
Lakini wangenijibia hivi, mvua ilinyesha, hakukuwa jua.
It was raining. There was no sun.
Tunasema no, hapana, labda kulikuwa shida sababu ile udongo kulikuwa mawe kule ndani.
Maybe there was a problem, maybe the soil. Or there was a stone inside.
Naye akasema hivi, hapana, nilitia mbolea pale.
And you're going to say, no, I put fertilizer.
Hakukukuwa excuse yoyote.
There was no excuse.
Sikia jambo lililofanyika.
Now listen what happened.
Akasema hivi, nilikufanyia kila kitu, si niliweka pale ukuta, sina munara niliutia, na mbolea ikaenda, na mbegu yenyewe nanunua tena ku Walmart ya mzuri,
And he said, I did for you everything that was supposed to be done. I put even the gate. I put even a monument and the fertilizer. And I bought from Walmart a very good seed.
sijui hata ni ku Superstore, nikanunua ile mbegu ya bien yenye nilijua njoo hii, njoo hii.
I don't know if it's from Superstore. And I recognize that it's the best one.
Na umeniletea namna gani mzabibu pori?
How come that you didn't brought for, you brought for me the bad fruit?
Sasa ona yenye nitakufanyia.
Now look at what I'm going to do now.
Biblia inasema hivi,
The Bible says, and he went back.
akaenda akasema ya kwamba nilitiaka pale ukuta, tangu saa hii ukuta toka.
He said, I put the gate. From now I remove it.
Sijui kama alikamata marto, piga ukuta zote chini, shamba inabakia wazi.
I don't know if he took the hammer and started putting it in. Now the garden is out open.
Akasema haijatoshea pale, nilitiaka na mule munara.
It's not wrong, not enough. I put a monument.
Ile munara nayo asema ndio itakuwa inalinda, kumbe ilikuwa kuchokea mule munara, na we anguka chini, nayo inawekwa chini.
I thought that you were going to take I put it down. Now it's down.
Nasema haijatoshea ile.
Not enough yet.
Mvua ilikuwa inanyesheaka hii.
It was raining.
Mvua hainyeshake juu ya ovyo ovyo tu.
The rain doesn't come down just for this.
Mvua inanyesha juu, kuna objective ya Mungu
Because there's a reason from God so that he may get something.
kusudi kitu fulani akipate. Na ndio sababu hata neno la Mungu linapohubiriwa,
That's the reason why when the word is being preached, there is other people with hardened heart.
kuna wengine mioyo yao ni migumu kiasi ya kwamba hata Roho akimwagia mvua kwa lile neno halipate nafasi kwa maisha yao, sababu mioyo yao ni migumu.
Even though the Holy Spirit may pour out rain, no place in their heart because they hardened their heart.
Lakini huyu jamaa Inazuilika, haitanyesha tena.
I stopped the rain. No rain again.
Angalia nini itatokea sasa.
Consider what can happen now.
Ni kwamba jua itapiga ile mbegu, itapiga ile mti,
Now it be physical by the sun. But the sun will be suffering from the sun.
ile mzabibu itakauka, sababu sasa hakuna tena mvua.
Now it will be get dry. No rain.
Jambo ya pili ni nini?
The second one.
Kila mtu yeyote ambaye anaweza taka kuingia, ikiwa anatoka sehemu mbele, nyuma, juu, chini, yeye ataingia, sababu hakuna tena barriere, hakuna ukuta inayomzuia.
Everyone would like to come in. If he's coming from north, south, east, and west, he will enter because there is no long barrier. There is no protection.
Ataingia mule na kufanya yenye anataka.
He's going to enter and do whatever he wants.
Ndio wakati wa kukata matawi atakata,
If he cut the branch, he's going to cut the branch.
wale wa kuiba ile matunda wataiba, wale wa kupanda tu ndani ya ile mti wajikalie ndani tu watakaa, sababu hakuna mtu anayezuia ama anayelinda.
Stealing the fruit, he's going to steal the fruit. Someone can jump on the tree, just sit down and don't do that. Because no one is watching over anymore.
Ninataka unifuate vizuri mpendwa.
I would like you to follow me in spirit.
Jambo la kufuata hapa, mbolea aliitoa na akasema ya kwamba hii nayo itoke, mie sijali tena, vyenye vitatokea vitokee.
The following one, the fertilizer, I took it out. I remove my fertilizer. I don't care anymore. Let happen, everything can happen.
Kama hiki kimbegu kitakuwa hata cha mzabibu ya pori ya kuuma ama ya kukua machungu ikuwe vipi.
If he's gonna produce the bad one, let it be.
Akatoa vile vyote na akajiendea yake.
And he removed everything. And he went away.
Mbegu ilipata shida.
Now the seed suffered.
Mbegu haikupata shida ama hii mti haikupata shida sababu haikushughulikiwa.
The seed didn't suffer. The tree didn't suffer. Because no one took care of it.
Nataka unifuate vizuri.
Follow me properly.
Hii haikuharibika sababu haikushughulikiwa, lakini iliharibika sababu wao yenyewe ni mbaya.
It was not destroyed because no one took care of it. But it was destroyed because by itself it's a bad one.
Katika kitabu cha Yakobo
In the book of James, chapter 4, chapter 3, chapter 4, the Bible says, where war coming from?
sura ya 3 na ile ya 4, Biblia inasema hivi, vita vinatoka wapi? Na kama naweza kuuliza hivi, machafuko yanatoka wapi?
And if you can ask, the that's what is coming from.
Eti ni kwa tamaa zenu zinazofanya vita kwa viungo vyenu.
It's coming from your wrong desire fighting within you.
Kuna Wakristo wengi wameharibu kazi ya Mungu, wameharibu utumishi wao, wameharibu vipawa vyao sababu ya masababu
There are many Christians. They have been destroying God's work, destroying their calling, destroying their gifts because of many reasons.
wanakosa kutumikia Mungu kama vile Mungu anataka, ya kwamba hawakuhubiriwa vizuri.
They are not ready to serve as the Lord wants, because they don't preach very well.
Unakutana mtu hataki kutumikia Mungu eti sababu walimuona vibaya kwa kanisa.
The person is not ready to serve, or because they canceled him in the church is be
Mwingine hataki kutumikia Mungu eti sababu wale kanisa wanavalaka mubaya.
not ready to serve. People are dressed very bad in that church, not ready to serve God, because they said that I dress up very bad.
Mwingine hataki kutumikia Mungu sababu walisema mimi navalaka mubaya. Mwingine hataki kutumikia Mungu eti sababu wale ni Waswahili.
You are not to serve God because they are Swahili speaking.
Mwingine hataki kutumikia Mungu eti sababu wale wako hivi na hivi.
You're not ready to serve God. They had different reasons and reasons and reasons.
Masababu, masababu, masababu. Sio sababu hauhubiriwe, sio sababu haufundishwe, sio sababu hauonywe.
It doesn't mean that you are not preached. You are not taught. You are not counseled.
Neno la Mungu limeshuka kwako, ni makusudi likutengeneze, liweze kukufanya mzabibu wa utamu, likufanye mtu aliye na ushuhuda mzuri.
The word of God coming to you so that they may reshape you and make you a very good one. A person with good testimony.
Wakati unatembea nje, watu watukuze Kristo.
When you are walking outside, people can glorify Jesus Christ.
Mimi sitatumikia Mungu sababu hawakunikaribisha.
I can serve God because they didn't welcome me.
Mimi sitatumikia Mungu sababu hawakunirecognize.
I can't serve God. They didn't recognize me.
Mimi sitatumikia Mungu sababu hawakutumia step ya hivi na hivi.
I can't serve God. They didn't do this step, this step, and this.
Huu mzabibu walitoa ile yote.
This wine. They removed everything.
Naingia kiroho kwa ajili ya hili jambo.
Let me speak spiritually because of this.
Unajua ya kwamba kuna maisha ya watu ambayo Mungu ameshazuia mvua juu yao.
Do you know that there are people's life? Now the Lord has stopped rain upon them.
Mungu anasema na mvua haitakunyeshea tena wewe, sababu nilikutumia mvua uliichezesha.
And he said, there is no more rain for you. I said the rain. You jumped with rain.
Sijui kama mnanifuata vizuri.
I don't know if you are following me properly.
Unajua Mungu ana mawazo mazuri juu yangu na wewe,
You know God, He has a very good thought for you.
na hakuna siku Mungu amekuwazia hata vibaya siku moja.
And there is no day that he got the chance to think bad about you.
Lakini pamoja na mpango wa Mungu, majaribu hautazuia kukufikia.
Because of his plan, you will not hinder test in your life.
Kusemewa hautazuia watu wa kusema.
You will not stop people from criticizing you.
Kukuteta hautazuia watu wasikutete, sababu naye Yesu mwenyewe alitendewa vile, lakini haikumfanya atoke katika mapenzi ya baba yake.
You will not stop people from talking bad. Because even Jesus himself was so. And didn't make him to go away from God's will.
Ni mara ngapi Mungu anasema ya kwamba yeye anayevumilia hata mwisho ndiye ataokoka?
How many times God is speaking? And the one who will be patient up to the end will be saved.
Ni mara ngapi Biblia inaniambia ya kwamba ufalme wa Mungu utashikwa na wenye nguvu?
How many times the Bible tells me the kingdom of the heaven
Leo, sitaingia mkanisa leo, sitafanya hivi na hivi.
I won't give my offering anymore. And today I'm not going to church. I won't do this and this.
Unaenda kuwa mzabibu wa pori, wakati neno la Mungu linataka utolee Mungu matunda yanayofaa.
Now you are a the farm. What the word of God is expecting you to give to God a good fruit.
Mungu anauliza sasa, wewe sikukufanyia nini?
Now the Lord is asking you, what thing that I didn't do for you?
Nini sikufanya?
What I didn't do for you?
Kama ni ujumbe, vraiment niliwaletea haya.
If it's a mercy, really I brought it.
Kama ni mahubiri, vraiment ulihubiriwa.
If it's teaching, you were preached.
Kama ni kwa nyimbo, vraiment uliimbiwa.
If it's song, you heard from songs.
Kama ni kushauriwa, vraiment ulishauriwa.
If it's counseling, you heard counsel.
Nini sikukufanyia?
What did I do for you?
Sababu hausikii, sababu unanizalia ile sikutaka nipate, ninazuia mvua.
Because you don't listen. And now you're protecting from your I'm going to stop rain.
Maisha yako mpendwa, wakati Mungu amezuia mvua, hata mchawi akifanya radi mvua inyeshe kwako, haitanyesha kwako sababu Mungu ameizuia.
Your life, beloved one. When the Lord stops rain, even though a witchcraft can do his wish to bring down rain, it will not rain.
Mimi nilikomala mahali kwenye watu walikuwa, ukichokoza mtu mwingine mwambie utaniona.
I grow up where people, if you can disturb someone, you're going to see me.
Uko mwanaume utaniona.
Are you a man? You're going to see me.
Wakati unatoka nje kidogo utasikia tu radi imeanguka.
When you go out, you see, oh,
Ama kidogo unaona tu mvua kunaanza, radi inaanguka.
it starts raining. Right away,
Lakini hii radi ambayo ilikuwa inaanguka haingeweza hata siku the sun I think, haingeweza hata kufikia mpakaliwa mafuta wa Mungu.
it cannot touch an anointed person of
Haiwezi kukutana na mwenye Mungu ametilia ukuta, sababu Mungu anazuia mabaya kwa walio wake.
It cannot reach you somebody surrounded by God's protection. Because God is always hindering bad things of his people.
Wakati Mungu amekuachilia wewe, kila jambo litakupata na litakupata.
When the Lord stops protecting you, everything bad will happen in your life.
Wachawi watapanga mpango juu yako, unakamatiwa tu na inakuwa vile.
Witchcraft will be planned and it will happen in your life.
Unaenda hata kukazi, watu watakupatia njama, hautakaa hapo.
You go to work, people will plan for you and you won't succeed.
Hakuna ukuta yenye iko pale.
No more protection.
Mara kwa mara tunasema Mungu anakesha juu ya walio wake.
Most of the time we used to say that God watching over his people.
Mungu anakesha juu ya walio wake.
He's watching over his people.
Ni kweli anakesha juu ya walio wake.
Really, he watches you, people.
Na anakesha kwa walio wake juu ya nini?
Why?
Kuna mambo matatu.
There are three things.
Anawatumia neno, ndio ujumbe ile.
Send to them the word.
Anakutumia hata mtumishi wa kukuonya, labda kukuona uso kwa uso, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako.
Can send to face to face, and the Holy Spirit dwelling in you.
Wakati unapinga yale mambo matatu, upende usipende, hautazaa matunda mazuri,
When you resist things, if you want or not, there's no good fruit I'm going to produce.
hautapata matunda mazuri.
You won't produce any good fruit.
Huenda unajua kuongea, unajua kufanya vitu, umesoma sana, una pesa zako, unajua kuvaa, una heshima mbele za watu, lakini wakati neno la Mungu halina nafasi ndani ya maisha yako, ukuta wako umetoka.
Maybe you know how to talk very well. You want to know how to do things. You are very well educated. You have your money. You know how to dress up. You are so respected. Once the word of God doesn't have space in your life, there is no protection.
Hakuna ukuta.
Your gate is taken away.
Ndio sababu kuna watu wameshateseka kwa maisha yao, wameshakuwa vipepeo.
Now there are people suffering in their life. Now they are moving up and down.
Sababu jambo la kwanza Mungu analeta ni roho ya udanganyifu kukuatake.
Because they said that the Jesus it's the spirit of deceit that will attack you.
Kuna watu wameshadanganywa kwa maisha yao, sababu hawana ukuta tena wa Mungu.
There are people have been deceived in their life. Because there's no longer protection.
Kila unabii wa uongo wewe ndio itakufikia, kila neno ya uongo wewe ndio itapata.
Every kind of wrong prophecy for you. Every wrong word for you.
Leo watakukokota huku huku ndio kuko vya mzuri, unaenda pale wanakudanganya, siku mbili unasema haiko pale, unakimbia kwingine tena, unasema huko vya mzuri.
Today you are here and they deceive you. 2 days not here. You run to another space. Or there's something good here.
Udanganyifu inakutawala, unakosa kutulia mahali pamoja, sababu hakuna ukuta.
Now deceive. There's no one going to be stable there. Because there's no longer God's protection.
Mtu aliye kwenye ukuta ni mtu ambaye akienda huku anazuilika kwa ukuta, akienda upande huu anazuilika kwa ukuta, sababu iko na mipaka ndani yake.
A person surrounding protection. If he goes that way, he's hindered by the gate. He goes on the other side. He's hindered by the gate. Because he has limits.
Na hii mipaka ni neno la Mungu ndio linafanya tuwe na mipaka ya kujua ya kwamba siwezi zidia hii, siwezi fanya hii, siwezi taka hivi, sababu neno la Mungu linanikataza.
And the limits are the God's word. That gives us protection. I can't go over. I can't do this. I can't deserve this. Because the word of God tells me that.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise be the name of the Lord.
Kuna watu wengine ukuta zao ni mila na desturi zao.
There's other people, their protection, their culture.
Sie mkabila yetu inakuwaka hivi,
For us in our culture, this.
sie kwetu kwenye tulikomalaka inakuwaka hivi.
Where we grew up, it's this and this.
Hauwezi fanya vile sababu iko contre culture yetu.
You can't do this because against our culture.
Hauwezi fanya vile sababu haiko ndio mila yetu ile.
This is against our culture.
Mkristo hafungwi chini ya mila, Mkristo anafungwa ndani ya neno la Mungu.
A Christian is not under culture. He's bounded by the God's word.
Na neno la Mungu ndio linatuambia tuende ama tusiende.
And the word of God tells us to go now.
Wakati mtu analitii, wakati mtu analiheshimu, mvua ya mbinguni itamnyeshea
Once you obey, once you respect it, heavenly word will come down upon you.
na ukuta Kuwa pale.
And the protection will be you.
Naleta habari ya munara.
Now let me talk about this surrounding.
Unajua munara ndio mahali ambapo kama mnaonaka ma aeroport kuna kuwaka kanyumba kamoja kako juu sana.
You know, this monument, if you see the airport, there's a high building.
Na kule juu kuna kuwaka mtu.
And there are very high, there's someone standing over there.
Kuna kuwaka mtu iko kule juu.
There's someone standing over there.
Mwenye kuwaka iko nachunguza ngambo zote.
Now he's watching over everyone.
Na yeye ndio iko na communicate na watu huku.
And he's communicating with people.
Kuambia kuna avion itaingia dakika 3, ingine dakika 2.
There is a plane coming within 3 minutes, within 2 minutes.
Wewe unataka toka usitoke bado, sababu kuna yenye nataka ingia, msigongane, anakesha juu ya watu.
Okay, don't leave yet. There's another one coming, please wait. Now he's watching over people.
Nifuate hapa vizuri.
Now follow me properly.
Kuna mtu anakesha juu ya maisha yako.
There is someone watching over your life.
Kuna mtu anachunguza maisha yako ambaye anaangalia mbele nini itakuja.
There's some people, somebody watching over your life. What is coming in front of you?
Anaangalia shida itakupata huko mbele.
What problem is coming in front of you?
Lakini kusudi afanye vile, anatarajia kupata kitu kwako cha faida.
To do that, he's expecting something benefit from you.
Mungu akuchunge tu uende kufanya dhambi.
God is not protecting you for you to go and sin.
Na mwizi nani anaenda kuomba?
And the thief can pray.
Asema Mungu mimi naenda iba. Lakini Mungu kama habarikamate vraiment, tatoa cha 10.
Lord, let me go. Please, if they don't catch me, I'll give you tithe.
Na anaiba.
And he can go and steal.
Na habakumupata.
And they didn't catch him.
Anakuja na cha 10.
And he comes in the church with the tithe.
Anakuja shukuru.
He comes and give thanksgiving.
Unajua wakati mwingine unaweza hata kuibia mtu.
You know, you can steal even someone.
Ama unaweza hata kutendea mtu jambo kwa hila.
And you can do something wrong to somebody.
Unaambia unapiga motife kwa mtu ili umuibe pesa.
And you can do the same many things to steal money from someone.
Na mwisho anasema Mungu, utipe haitikake sana.
He cannot help this.
Utipe anakuwaka mguu.
He's so hard.
Lakini Mungu nikitoboa tu.
If I succeed to convince him, and I get the money, really, I'm going to give you something.
Nikitoboa tu kumconvince. Na mtoa hapo nufaranga. Hakika Mungu atakutolea. Nakuja labda na Biblia labda na Biblia.
You come maybe with your Bible or whatever.
Unajua ndugu, upendo wa Yesu anatufundisha tufanye hivi na hivi.
You know, beloved one, God's love. God's love told the things out, you know, oh, God's love.
Oh, upendo wa Yesu tena. Ya, unajua Biblia inasema kwamba wakati mwenzako ana shida akikulilia usimwambie kesho.
You know, the Bible said that if someone has problem, don't tell him he come tomorrow.
Ni neno la Mungu. Kabisa ni kabisa ni kweli.
I said, it's okay.
Lakini niko na besoin ya $1000.
I need $1,000.
Naona watu tumesoma neno la Mungu na mimi najua Mungu anataka tenda saa hii.
What is it? And we read the Bible even, and I know that the Lord is going to do something because the God's word is really alive.
Sababu neno la Mungu liko hai na linasimama. Najua ni mtumishi amesoma neno la Mungu.
Yeah, I said, man of God, and he read the book.
Kipata mimi nazileta.
Okay.
Sana zikamata nasema, ulikuwa unasema sisi nitazipata.
When he got the money, you said I can get it.
Mungu amenipigania vipi?
But God fought for where he's going,
Ule mtu kwenye anaenda badala iletee Mungu tukufu, inaenda leta vita.
he said for glorifying God. Not going to bring battle.
Lakini aliomba Mungu ya kwamba nikipata itakuwa hivi.
But he prayed. If I get the money, they're going to do this.
Lengo la Mungu kukesha juu yetu ni sababu anataka kuangalia shida itatokea wapi kusudi yeye Mungu asipate yake.
God's plan to watch over because he wants to see where is the problem coming from, so that God may not get his part.
Na shida haiko jaribu, nikwambie.
And the problem is not a test, please, let me tell you.
Unisamehe kusema hivi.
Forgive me to tell you this.
Mungu hajali na kujaribiwa kwako.
God doesn't care about your tests.
Sababu kuna watu wengi wakati amejaribiwa Mungu anakuwa mubaya.
There are many people on that test. God is so bad.
Mungu ni mubaya, mimi tu wa kujaribiwa.
God is bad. I'm the only one to be tested.
No, Mungu hajali na jaribu yako.
He doesn't care about your test.
Sababu jaribu ni kawaida.
Because it's normal for him.
Tulikuwa mahali fulani tukasoma ile neno na mtumishi ambao tulienda kutembelea jamaa fulani.
We were somewhere with a man of God and we read this scripture.
Katika Wakorinto Biblia inasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi lisilokuwa kawaida ya ulimwengu.
In the book of Corinthians. There is no test that came in your life that is a part of the world.
Wewe umelala njaa leo, mwingine alilala jana, c'est normal.
If you don't eat today, someone, it happened to someone else yesterday.
Wewe mtoto wako amekushinda leo, mwingine alimshinda jana, c'est normal.
If your child happened, someone else it happened here yesterday.
Wewe bwana wako amekushinda leo, mwingine bwana wake alimshinda jana, c'est normal.
Your husband doesn't help you. It happened to someone else, someone yesterday.
Mtoto amekupiga makofi leo, mwingine alipigwaka makofi jana, iko normal.
If you have been beaten your child, maybe there's someone who has been beaten your child. It's normal.
Me haiwezi kutuma uanze kuhukumu Mungu ya kwamba Mungu ni mubaya.
But he cannot hinder you. You can't say that God is bad.
Mungu anataka aone nini?
What he wants to see,
Mungu anataka kuona imani yako itatembea namna gani wakati wa jaribu lako.
he wants to see your faith. How are you going to walk? How are you going to walk in faith when you are tested?
Je, imani yako bado italetea Mungu utukufu sababu ulisimama imara kwenye jaribu?
Your faith going to glorify God because you stood against the test.
Je, bado Mungu atatukuzwa kwa kinywa chako sababu wewe ulitukaniwa?
Is God being glorified because you are being insulted?
Je, bado Mungu atatukuzwa kwa kinywa chako sababu watoto wako walinyang'anywa?
Is God being glorified because they took your children away?
Mungu anataka aone ile.
God wants to see that.
Je, Mungu bado atatukuzwa sababu walikuiba mortgage?
It's going to be glorified